Katika wakati huo
Mi naweza nisiwalaumu na mabeki kwa maana ya walinzi. Bado lawama yangu ikaangukia kwa Ditram. Mabeki waliziba, ndio maana mchezaji huyu wa Mwadui alikosa nafasi akaamua kuitoa nje ambako Yahaya Mbegu yupo.
mianya yote
Sasa Yahaya Mbegu alikuwa na nani? Ndo hapo nakuja kumwangalia Nchimbi, sababu mtu wa kwanza kumdistabu Yahaya alikuwa ni Nchimbi. Yahaya alivyotoa ile pasi akabaki amesimama, bado Nchimbi yuko na Yahaya, lakini hakufocus na yeye.
ndio ambacho tumekizungumza kwamba Nchimbi hakuwa sehemu ya mchezo, kwa maana kwamba alikuwa anafikiri kwamba ile shambulizi litafika mwisho na walinzi kuweza kuokoa. Unaweza ukaona hapo kwa upande wa walinzi wa Yanga walikuwa wamejitahidi kukaa kwenye nafasi. Kwa hiyo itegemea ule mpira baada ya kurudi, yeye ambaye yupo katikati aweze kwenda kudisturb ile shambulizi, aidha kwa kumfanya yule mpigaji ule mpira aweze kubadilisha mawazo, badala ya kupiga ndani pengine apige square au back pass, lakini alikuwa amekaa akiamini kwamba walinzi wata play part na yeye kama sio sehemu la jukumu la kulinda.
Yes.
Mnapokuwa mnanyang'anywa mpira, maana yake majukumu yote yanakuwa ni kwenda kutafuta mpira, no matter ni striker au ni kiungo. Kwa hiyo makosa ya kwanza alikuwa yameanzia kwake, kwa sababu hakutimiza majukumu ya kwenda kuhakikisha kwamba aidha unaweza ukakaba mtu au ukaenda ukakaba nafasi ili kuzuia msiweze kushambuliwa.
Yote kwa yote tunaweza pia kumsifia Yahaya Mbegu kwa shuti zuri ambalo amelipiga. Bana, tukapate break, tukirejea tunakuja kuangalia mechi hii kumalizia pamoja na kuangalia mechi nyingine ambazo zimepigwa hii leo, ikiwemo kutazama sasa msimamo umekaaje baada ya mechi zote za siku ya leo. Yes, tumerejea na tunakwenda kuangalia ama kumalizia kwa kuiangalia mechi hii kati ya Yanga na Ruvu, na baada ya hapo tutakwenda kuangalia taarifa kutoka viwanja mbalimbali ambapo hii leo mechi zimechezwa, lakini pia kesho kuna mechi nyingine. Ally Kamwe, tumeshuhudia mechi mbili hizi akiingia Yipe Ghislain, kiwango chake kinaonekanaje? Ni kama mtu ambaye ana improve hivi ama anakutana na watu dhaifu?
Si kweli kama kukutana na watu dhaifu. Of course Singida ukisema ni dhaifu, kwa sababu hilo hawezi kuelewa kwa hiyo kauli leo.
Hawezi.
Yes. Mwadui sio timu dhaifu, wanapambana kwenye kushuka daraja, na kipindi kama hichi duniani kote timu ambayo inapambania kubakia ligi kuu ni timu hatari kukutana nayo, pengine timu ambazo kusalia kwenye nafasi za juu. Cheza na Coast sasa hivi unaweza kurelax, lakini Mwadui, Mbeya City, Mbao, Ndanda si timu sahihi kwa wakati huu kukutana nazo. Kwa hiyo Hikpe kama ameimprove kiwango chake dhidi ya timu za namna hii, means unaona sasa kuna pressure imeanza kuondoka kwenye kichwa chake, na wanacheza mpira akijua hata club pia haina pressure. Unajua uongozi nao hata mashabiki wanaokwenda viwanjani sasa hivi pressure yao ni tofauti na michezo minne iliyopita nyuma. Sasa hivi wanajua hawana tiketi ya michuano ya kimataifa, hawezi kuchukua ubingwa tena, hawezi kucheza michuano ya finali, michuano ya shirikisho ya Azam Sport Federation.
Finali
Nafasi pekee ni nafasi ya pili ya heshima. Kwa hiyo uhitaji wa club kama Yanga, huoni pressure ikiwa kubwa kwa viongozi, huoni pia pressure kubwa kwa mashabiki. Kwa hiyo Ikpe amepata muda sasa wa kurelax na kucheza bila pressure. At least unaona kuna maamuzi anayofanya yanakuonyesha at least kuna yule uwezo wa kufikiria kichwani kama striker. Muda ambao anategemea apige, beki anaiba pia nafasi ya kupiga, yeye anafinya. Kwa hiyo ni maarifa ya mchezaji akiwa na utulivu. Kwa hiyo ni mechi ambazo at least zimempa nafasi ya kuonyesha japo kwa mbali kwamba kuna kitu kipo ndani yake. Sasa kubakia au kutokubakia it depend na mahitaji ya club kuelekea msimu ujao.
Jukumu.
Kama hiki watu kumvumilia huyu bwana kwa miezi kadhaa, then unajua Yanga wana historia ya kuvumilia wachezaji.
Lakini pia lazima uangalie kwamba msimu unakwenda kuisha, naye alikuja msimu wa dirisha dogo, ule mkataba wake ulikuwa yaani una mahitaji gani?
Yep.
Kama ulikuwa umempa labda mkataba wa miaka miwili, alafu mpaka saizi ametumikia labda ni sehemu tu ya mkataba. Na kwa hiyo ukisema uvunje mkataba, maana yake sasa unakwenda kuingia gharama za kwenda kumfanya aweze kuondoka. Sasa lazima uweze kupima ile gharama ambayo utakwenda kuitumia kwenye kumuondoa, lakini pia ukiangalia na kile ambacho amekuwa ameendelea kukitoa, kama anaweza akaimprove. Mimi kwa upande wangu nafikiri ana nafasi bado ya kupewa, kwa sababu ukiangalia kuna kitu ambacho anacho, amekuta timu kwenye pressure, wampe muda. Hivi ni vitu vya kawaida. Anaweza kaja akawasaidia na kuja kuwa surprise kwa siku za mbeleni.
Shida mikataba ya Yanga inapima performance. Yaani ukisaini pale ipo namna performance ya kupima kiwango mwili mechi zilizocheza na kiwango.
Sasa unapimaje performance?
Kumbuka Hassan Uli Kombo alivyoondoka.
Sawa, kwa mfano
Tutarejea Tutarejea kwenye kuangalia wananchi, lakini Mbeya City taratibu imeanza kuzikimbia nafasi za chini. Leo imepata ushindi wa bao 1-0 uwanja ambapo pengine tulitarajiwa wenyeji Ndanda ndio wangepata ushindi, maana hali yao ni mbaya pia.
Kwa ushindani, kwa hiyo tumeweza kupambana, lakini wenzetu wametengeneza nafasi moja ambayo ni mpira uliokufa ni kona, wakaitumia vizuri wakapata goli, na sisi tumetengeneza nafasi ambazo tumeshindwa kuzitumia. Yeah, lakini mpira ulikuwa mzuri, ulikuwa ushindani zaidi. Wao walikuwa wanahitaji matokeo na sisi tunahitaji matokeo. Bahati imekuwa kwao, wameweza kupata pointi 3. Nafasi ni nafasi tu, ni table ambayo tupo kwenye table, wao wamefikisha pointi 42, sisi tuna pointi 40. Kwa hiyo bado tunapambana, tuna michezo mingine miwili away, tutaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, tupate matokeo. Kama tunabaki tunabaki. Kati ya point ambazo tunazo na away, tulishawahi kupata point. Tulienda Mwadui tukapata point, tukaenda Singida tukapata, ambapo mtu yeyote hajawahi kupata matokeo Mwadui. Kwa hiyo maybe ni kumwomba Mwenyezi Mungu atupe uhai, atupe nguvu, atupe maarifa zaidi, tukapambane.
Mchezo haukuwa mbaya, mchezo ulikuwa mzuri. Tumeweza kufight. Mimi nasema siku zote Mbeya City inacheza mpira vizuri, wachezaji wangu wanasikiliza maagizo. Kikubwa zaidi ni nafasi, lakini tumekuja kucheza game plan kubwa zaidi ni kuja ku defense na kushambulia kwa aina ambazo tulikuwa tunafanya mashambulizi. Tumefanya mashambulizi ya counter attack, tulikuwa tunachanganya humo humo collective counter attack, tulikuwa tunapeleka sometime classic ma counter, tumeweza kufanikiwa kupata goli. Kwa hiyo tumecheza kwa sababu tulikuja kulinda, tukuja kucheza. Tuliwaachia Ndanda wao wacheze, lakini sisi nia yetu ni kulinda na kukamata. Tumeua zile nguvu za Ndanda. Tunashukuru tumemaliza mechi ya leo, tunaenda kujiandaa kucheza mechi yetu na Azam kwa sababu tunatafuta pointi 6 at least tufike 46. Tuna imani kabisa na uhakika wa kupata pointi 3 katika mchezo wa Azam ama KMC ili nitimize 46 na kuweza kuwa salama.
Mtaalam Amri Said huyo anakuambia collective counter attack na classic counter attack. Maneno ya kocha hayo. Uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma, Biashara wamesawazishiwa dakika za jioni, yani usiku mnene, Coast wakiondoka na alama 1, goli likifungwa na Ayubu Lianga. Kwenye mechi 4 ambazo Biashara amecheza nyumbani hivi karibuni, kaambulia pointi 3 tu zitokanazo na sare kwenye mechi 3 na kipigo kimoja.
Jaridhika manake already kwa unajua amechukua pointi 3 dakika ya mwisho, dakika 90 minutes hiyo wanakomboa. So utasema bado tarudi, manake tunaangalia, tunajaribu kuangalia kuweza kuona kama mambo yanakwenda kuwa mazuri. Cause ukiangalia timu wamecheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumekosa chances mingi, tume create a lot of chances but hiyo hatujaribu kuziconvert. So nitasema bado itabidi turudi again drawing board tuone. Ila nitasema ni concentration kidogo imefanya tuka concede goal hilo. Defense kidogo wamelala. But najua tajaribu kuweza kurekebisha, maanake tuna siku chache za kuweza kurekebisha marekebisho yetu ya katika timu yetu mchezo unaokuja.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo yote yale. Kama niseme kitu kimoja, tumekuja kanda ya Ziwa hatukufanya vizuri. Tumecheza michezo 6 nje. Tumepata alama 4. Lakini niseme kitu kimoja tu, usiposhukuru kwa kidogo hata kupata kikubwa hutashukuru. Tunacheza ugenini, tunacheza na timu ambazo hali zao zina tofauti na sisi. Hii ligi inakwenda mwisho. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa. Kwa hiyo unaposhinda ushindani mkubwa na unacheza mtu nyumbani kwake, unaona kabisa mtu anacheza kwenye supporters wake, hakubali kupoteza. Lakini mwisho yote ni kwamba umejifunza kitu kwamba huwezi kumdharau mtu mpaka ligi inapomalizika. Nilishasema awali kabisa kwamba ligi hii ni ngumu na itakuwa ngumu mpaka mwisho wa ligi hii.
Polisi Tanzania imepata pointi 3 nyumbani kwa Kagera Sugar uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Kagera waitangulia kupata bao kupitia kwa Ali Ramadhani, Polisi wakasawazisha kwa mkwaju wa penati kupitia kwa Sixtus Sabilo na baadaye Ali Shomari akaongeza la pili dakika ya 90 ya mchezo huu. Ni mchezo wa mwisho wa Kagera Sugar kucheza nyumbani.
Jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ndio imeshamalizika, tumewini goli 2-1, lakini haikuwa ni kazi ni rahisi. Tumeona CS sote game ya leo ilikuwa ni tough game, na vile vile ni wapinzani wangu waliwini sana. Ni kipindi cha mwanzo walijitahidi sana, walitengeza chance nyingi, lakini walishindwa kuzitumia. Afu na CM Mwenyezi Mungu ndo ametujalia ni kipindi cha pili tumeenda kwenye vyumba tumeelekezana jambo, na ndio maana tumeondoka na point 3.
Vijana wamecheza, wamejitahidi na mchezo tumepoteza, lakini Napenda niwapongeze vijana wangu, wamepambana kutokana na msimu uliopita tulikuwa vipi, safari hii kuna kitu kidogo wameonyesha kuimprove. Naamini uko mbele mafanikio yatakuwepo zaidi. Kwa hiyo goli kuingia ni mchezaji mwenyewe jinsi anavyotulia, na inategemea siku hiyo mko vipi. Lakini tumeshambulia hatukuweza kupata goli. Wao wamekuja kwenye mashambulizi yao wamefanikiwa kupata magoli. Kwa hiyo kama sisi tulikosa, wao wametumia nafasi, na maana wao washindi.
Naam, hizo ndo baadhi ya mechi ambazo zimechezwa hii leo na raundi ya 36 ya VPL itamalizika kesho kwa mechi tatu. Saa 10 kamili jioni Simba Sports Mnyama atacheza dhidi ya Alliance Football Club, na mechi nyingine itakuwa ni kati ya Lipuli FC dhidi ya Azam FC. Kuelekea mechi hiyo, hebu tuungane na mwenzetu Joseph Mpangala atuambie maandalizi yakoje kuelekea mechi hii.
Kesho timu ya Lipuli FC hapa mkoani Iringa itaikaribisha timu ya Azam FC katika uwanja huu wa Samora. Tayari timu ya Azam inafanya mazoezi ya mwisho tayari kuikabili timu ya Lipuli hapo kesho. Kocha mkuu wa timu ya Lipuli Nzeima na Mailo anasema vijana wake tayari wako vizuri kuikabili timu ya Azam.
Kwa hiyo sisi tunaandaa kadiri ya gisi tunavyojua kama Jumapili tunacheza na mechi na Azam. Ni timu ambayo tunategemea tuje kucheza kama zaidi ya gisi tulivyocheza na KMC, kutokana na sehemu ya ambapo tulipo si pazuri. Ni sehemu ambapo inatisha. Kwa hiyo tunajitahidi kutafuta gisi tutaokoka tutoke sehemu. Ni match kwa tunaweza kusema kama ni match final.
Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC Thabit Zakaria anasema mchezo utakuwa mgumu kutokana na mipango ambayo tayari Lipuli wameanza kuiweka.
Tumepata habari hapa kwamba mchezo wao uliopita dhidi ya KMC hapa waliruhusu watu kuingia bure. Hii inaongeza hamasa kwa watu na kwa wachezaji wenyewe, na mechi itakuwa ngumu sana. Maana sasa imegeuka kwa kampeni ya kimkoa, ikishafikia hatua hiyo hali inakuwa ngumu pia. Lakini kitu kingine ni kwamba uwanja huu kwetu sio mzuri. Tumekuwa tukihangaika sana hapa, hatujapata ushindi hapa dhidi ya Lipuli. Tukija hapa mara nyingi tumekuwa tukitoa sare, na katika mazingira haya ligi jinsi ilivyo, si sare kwetu inatudhuru. Ni lazima tukushinda. Kwa hiyo tunaingia kwenye tahadhari kubwa tukiwa na pressure kubwa sana ya matokeo, lakini tunajua jinsi ya kuhandle pressure kwa sababu sisi ni wakubwa pia.
Mchezo huu utafanyika kesho katika uwanja huu wa Samora. Dakika 90 ndizo zitakazoamua. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Asante Joseph Mpangala kutoka Iringa. Na tuangalie mechi ya JKT Tanzania ambapo dhidi ambao kikosi cha JKT Tanzania kitamkosa Musa Saidi Musa kwenye mchezo wake huo wa kesho, lakini benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Abdallah Mohamed Baresi linathibitisha kupata mbadala wake, wakiamini iwe jua ama mvua, alama tatu zitasalia uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma.
Tuna mechi tatu ambazo ni mechi muhimu sana kwetu sisi, pamoja na kuwa tunaweza tukasema tuko juu, lakini bado tunasema hatujaridhika na hiyo sehemu tuliokuwepo. Kwa kweli tunahitaji kupata pointi tatu za kesho ili tuone tumekaa katika sehemu salama zaidi. Kwa kweli kikosi ni kipana, unaweza ukamuona pengine Dani leo hujamuona, hujamuona Adamu, hujamuona Mohamed, hujamuona Edo, hujamuona Kamutu. JKT ina kikosi kipana na wachezaji wazuri, kwa hiyo sisi tuna imani tu leo akicheza huyu anaweza kufanya vizuri, leo tunampumzisha huyu anacheza huyu. Kwa hiyo ni kikosi cha kubadilika badilika kwa kila siku. Sisi mikakati yetu kwanza ni kuweka timu salama, kwa sababu kama unavyojua nadhani bingwa ameshapatikana, kwa hiyo tunagombania hizi nafasi ambazo zilikuwepo, tuone tunakaa katika top 10 ambayo itatufanya kuwa tuko tumepambana vizuri katika nafasi hizo. Pamoja na hayo na vile vile kama tunavyosikia kwa ligi itakaribia kuanza karibu tu, hatukuwa na muda mzuri muda mrefu wa kupumzika. Kwa hivyo ni maandalizi zaidi tunaangalia na mwakani. Sisi kwa kila mechi kwetu sisi tunapambana kwa kutafuta matokeo. Kwa hiyo na hiyo mechi ambayo hatushughuliki kwa mwafunga Simba, kwa sababu Simba wamecheza nao wamepata matokeo na hapa watahitaji matokeo na sisi tunahitaji matokeo vile vile. Mpaka sasa hivi nadhani majeruhi ni mmoja tu na anaendelea vizuri, Musa ambaye alikuwa anasumbuliwa na nyama, lakini sasa yuko vizuri, anafanya mazoezi madogo madogo kupitia program za daktari wetu.
Mohamed Baresi huyo kocha wa JKT Tanzania akicheza mechi yake kesho muhimu dhidi ya Mbao Football Club. Mechi tatu kesho kupigwa katika viwanja tofauti ni Simba dhidi ya Alliance, Lipuli dhidi ya Azam na JKT dhidi ya Mbao. Mechi ambazo zitaonekana live ni Lipuli Azam na Simba dhidi ya Alliance. Tutazame kwa ufupi tu mechi za kesho hizi. Domi Salamba, Simba Alliance. Simba wataendelea kuridhika?
Ni mechi ngumu kama unaweza kuangalia kwamba Alliance hapo kwenye nafasi nzuri na wanajua kwamba mechi iliyopita Simba ametoka kupoteza dhidi ya ndugu zao kule. Kwa hiyo haitakuwa ni mechi rahisi sana kwa upande wa Alliance, lakini na Simba nao hawatakubali kwamba kesho mechi mbili mfululizo wanakuja kupoteza. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu na Alliance lazima waweze kujitoa kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, na nafikiri kile kikosi cha Simba ambacho kimeanza katika mechi iliyopita watakwenda kubadilisha ili waingie na timu ambayo itakuwa na ushindani na pengine kupata matokeo katika mechi ya kesho.
Haya, na sasa hebu tutazame msimamo baada ya mechi za leo tujue nani anakaribia kukata roho, nani amekuwa na ahueni. Simba na taji pale juu mmeliona eh?
Kasha ikiwa hata nitaje.
Vizuri vizuri kama mmeliona.
Crown tayari.
Sawa sawa.
Yanga nafasi ya pili, lakini kama Azam akishinda kesho, Azam anasogea kwa sababu ana faida kubwa ya magoli ya kufunga na kufungwa.
Yeah. Magoli
Namungo nafasi yake ya nne, Polisi Tanzania ushindi umeweka hapo salama kabisa. Coast pia nafasi ya sita, Kagera huku jua kuna mabadiliko sana.
Hakuna shida.
Biashara amesalia.
Pale ni mechi ya Azam kesho na Lipuli. Azam wanafahamu matokeo ya Namungo, wanafahamu matokeo ya Yanga. Kwa hiyo ni mechi muhimu pia na wao kwa maana kusogea kwenye nafasi ya pili. Washindani wake wote wameharibu kwenye michezo ya leo. Lakini ukiangalia hapo JKT ana pointi 49.
Okay.
Hizo ni alama ambazo kwa mujibu wa namba zilivyo una uhakika kubakia ligi kuu msimu ujao.
Tayari kishabaki.
Anacheza na Mbao mwenye alama 38. Mbao kumbuke ameshinda michezo mitano
Yeah.
Mfululizo.
mfululizo lakini hakufanikiwa kutoka nafasi ya 19. Lakini kwa mchezo wa kesho kama ataingia vizuri na akashinda, anaweza kutoka hapo na kuja kufikisha pointi 41 kusogea alipokuwa Alliance ambaye yeye sana anacheza na Simba. Kwa hiyo ni michezo migumu ambayo makocha watakuwa wanafikiria mechi yao kwenye pitch, lakini wakati huo unafikiria pia matokeo ya mpinzani wao katika nafasi zilizokuwepo na timu wanayocheza nayo kwa siku ya kesho.
Mbeya City amejisogeza nafasi nzuri nzuri kidogo. Mtibwa Sugar bado anapumulia mipira. Bana, huo ndio msimamo wa ligi baada ya mechi za leo. Kesho unaweza kubadilika baada ya mechi tatu kupigwa za raundi ya 36. Tumefikia tamati. Mimi naitwa Ahmed Ally, nilikuwa na Dominick Salamba pamoja na Ally Kamwe. Usibanduke hapo, tunaondoka sisi, linaingia jopo jingine la kina Patrick Nyembera, Jesse Mukami pamoja na James Samuel kuja kujadili mechi ya FA ya England kati ya Arsenal dhidi ya Manchester City.
Kati ya Arsenal matokeo si yana
Emirates Arsenal dhidi. Sasa mechi ni ya kwenda kuiangaliza nyumbani, umetulia na familia.
matokeo yanajulikana.
Unajuaje matokeo?
Ukisema Arsenal unakuwa kigumizi.
Kidogo yenu
Arsenal.
Mimi na kigumizi tangu zamani.
unataki Arsenal.